yamwagilie. Nimeona utaalamu mkubwa sana. Kiwanda kimeweza kuwaendeleza wataalamu wetu na sasa wana utaalamu mkubwa sana. Kubwa zaidi lililonifurahisha zaidi, watoto wa kike. Huko nyuma si rahisi kukuta mtoto wa kike injinia yuko huku, yuko katikati ya pori, anaongoza kukata mapori na kutengeneza ardhi ili miwa ipande. Mtoto wa kike anafanya analysis ya miwa, mbegu bora ni ipi, anaiweka kwenye shamba, anaitesti na kuja na mawazo kwamba hii sasa ndio mbegu bora na iendelezwe. Watoto wa kike wako maeneo mbalimbali ambayo hatukuyafikiria. Hongereni sana bodi, management na uongozi wa kiwanda hiki. Ni hatua kubwa ambayo mmeifanya, na hivyo nipende kuwapongeza na kuwapa hongera nyingi wawekezaji wa mradi huu, masefu wetu pamoja na bodi ya wakurugenzi, hongereni sana. Lakini hongera kubwa sana wafanyakazi, maana bila nyinyi kiwanda hichi kingedorora. Niwaombe sana vijana wangu, nimewakuta mna shime kubwa kufanya kazi, na wakati mnanieleza, kila aliyekuwa ananieleza mwisho anamalizia kwa kusema, mama, tutafanya kazi mpaka tujitosheleze kwa sukari. Hongereni sana. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alinidokeza kuwa katika kilimo sekta ya sukari inaonyesha mfano mzuri wa ukuaji mwaka hadi mwaka. Nilikuwa napitia takwimu za uzalishaji wa sukari, uzalishaji wa miwa, na miaka miwili iliyopita hatukufanya vizuri sana, lakini taarifa ile nilikuwa nikiisoma inasema kwamba kuanzia mwaka 2020 hasa 21 na kwenda mbele kutakuwa na ongezeko kubwa sana la kilimo cha miwa, na ninafurahi kwamba ongezeko hili linaendana na utanuzi wa viwanda kila sehemu. Kagera Sugar wanajenga viwanda vipya, nilikuwa naongea nao mbali ya kiwanda hiki ambacho watakuja kukijenga hapa kikubwa, lakini wameniambia wameshanunua kiwanda Mauritius na wanaangalia eneo gani kiwanda wakakiweke. Kwa hii ni faraja kwetu na ni faraja kwa uchumi wetu, ni faraja kwa wananchi kwamba tunakwenda kujitosheleza kwa sukari. Ndugu zangu, niseme pia kwamba ziara yangu hapa leo imetoa fursa zaidi kwa serikali kufanya tathmini ya mahitaji na msaada wa serikali unaohitajika kwenye sekta hii ya mradi huu ili kukuza uzalishaji. Sasa na mambo kadhaa ya kuongea kidogo, kuongea na kiwanda. Kwanza niwapongeze kwamba katika maombi yenu ya kutaka maeneo zaidi, tayari eneo la magereza waziri ameshatoa kauli na alisema hakuna lunch ya bure. Kwa hiyo mtakaa na kuzungumza, kwa sababu na wenyewe wana mashamba pia, mtakaa na kuzungumza. Lakini lile eneo la Mabala ni eneo pia la serikali, tutakwenda kukaa kuzungumza, kuona jinsi ya kulitoa ili kiwanda kiendelee. Lakini pia upande wa barabara inayounganisha na Misenyi, Mativila yuko hapa? Ameondoka. Watu wa TANROADS mpo? Mpo. Kwa hiyo mmelisikia na silihitaji kulisisitiza sana. Ningependa mara nyingine nikija nikute hiyo barabara imekamilika. Kwa hiyo kakateni muone wapi mnaweza kukata, msogeze, lakini mmalize hiyo kazi hapo. Lakini swala jingine ni kwa mabwana fedha. Mko hapa na mmesikia concern ya wawekezaji wetu, na washukuru, mmeshusha riba kutoka mlikokuwa kwa T shillings mpaka sasa mko 9%. Na wakati tulikuwa kwenye sherehe gani tuliwaomba muangalie kama mnaweza kushuka zaidi, lakini 9% ni kwa CRDB, Wengine bado mko juu, mko kwenye 10, tukaomba muendelee kushuka zaidi. Lakini jinsi mnavyoshuka kwenye T-shillings, naomba mkashuke kwenye dola pia. Uwekezaji huu ni wa madola kuliko T-shillings. Kwa hiyo niwaombe sana mkaliangalie na hilo. Lakini kwa upande wengine, serikali kuu nasi kupitia Benki Kuu tutaangalia jinsi ya kuitizama sekta ya kilimo, vipi tunaweza tukashusha riba, kwa sababu kweli bila kushusha riba uwekezaji mkubwa namna hii hautawezekana. Kwa mabwana fedha, naomba mkainamishe vichwa muangalie jinsi ya kufanya, na serikali kuu tutafanya upande wetu. Swala jingine imezungumzwa hapa, idadi ya viwanda vilivyopo na teknolojia tofauti zinazotumiwa na viwanda. Ndugu zangu wawekezaji, kubwa hapa ni yield per hectare. Mnaweza mkachukua mashamba tena makubwa sana, lakini kama hatukupandisha yield per hectare, bado tutataka ardhi kubwa na kubwa zaidi. Sasa nimemsikia waziri akisema kiwanda gani sijui ni mfano mzuri wa yield per hectare. Si vibaya kubadilishana uzoefu, si vibaya kubadilishana teknolojia, mkaongeza yield per hectare na mkazalisha zaidi kwenu, lakini hata outgrowers mkawafundisha huo utaalamu wakaongeza uvunaji kwa hekta ili viwanda vikapata malighafi nyingi zaidi na mkaweza kuzalisha kwa wingi. Hili neno la gap sugar liko masikioni kwetu wa Tanzania muda mrefu, muda mrefu. Awamu zote zimefanya jitihada ya kupunguza hiyo gap sugar. Maendeleo tumepata, lakini tunataka kuondosha kabisa. Lakini jingine ni kwamba sisi Tanzania ni wanachama wa kanda mbalimbali.